Sasa hii biashara yangu hii, sijaifanya biashara ikaanguka ika let down hivi. Na huyu rafiki yangu huyu Futubishi huyu, nilimwambia hawa vijana waelekeze mzuri, na sijui vile nitafanya, itabidi ni kama naweza wapigia simu ama au sijaifanya biashara ikaanguka ika let down hivi. Sasa nitafanya aje? Na sijui hawa vijana kama nitawapata sasa hivi. Lazima wafanye kazi ile ninataka, sababu sijaifanya biashara ikafeli. Hii kitu hii inanipa wasiwasi sana. Sasa niwapigie simu sababu wamefanya mpaka hata kazi yangu. Halo, ya naomba mkuje hapa haraka sana, sababu naona mmeharibu, ni kama kazi mnataka kuharibu. Hebu kujeni hapa haraka niwaone, tuongee, tuweze kupanga vile tunaweza fanya, na muharakishe. Sawa. Watu hawa sikuwa nikitaka ijulikane, najua vile nitafanya, najua vile nitafanya, sababu nikiwapa kitu najua hii familia, sababu ni familia iko sawa, najua lazima watafanya vile nataka. Sasa hii mambo gani hii sasa hii? Mambo gani hii? Najua hapa huku hospitali mahali yako hataweza kutoboa, na siwezi kubali hii biashara ifeli namna hii. Huyu rafiki yangu Mitsubishi huyu nalimwambia sawa, vijana wakuje niwasubiri niwaelekeze, na najua hii dawa itafanya kazi. Mambo gani hii tena hii? Na sikuwa nikitaka hii mambo ikuwe na polisi waweze kuingilia. Mbona nini mmekaa hivyo sana
Si kupenda kwetu mzee.
eh?
Ah, tumechelewa bosi.
Na niliwaambia kwa nini mnafanya kazi inataka kuwa ngumu? Mbona mko na ulegevu wa kazi hivi
Ufanyaje mzee?
Kwa nini bosi?
eh? We nyamaza kwanza, we hata sitaki kukuona sasa hivi. Fanya hivi, iko kakitu nataka nikupe. Hii dawa hii, unaona hii dawa hii?
Anaiona.
Hii dawa utaenda mahali amewekwa hapo hospitalini, na hii ninajua hii baada ya masaa, hata itakuwa masaa, dakika kama 20 10, na mtu asiwaone.
Eh.
Shika hivi kwanza, na usijaribu kufungua, usijaribu kufungua hii dawa hii, mimi ndio nayefahamu.
Ah, ni gani bosi?
Wewe ukifika hapo, make sure umedunga huyo kijana haraka, mtu asiweze kujua, na utuondokea hapo hivyo, sababu itabidi nimechukua hii sheria mkononi.
Ah. Tutaingiaje?
Wewe ndio utaingia na wewe mfuate nyuma polepole, sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio bosi,
Hii kazi siwezi taka ifeli kabisa, na najua wewe ndio ulifanya ikalegea wakati huo mwingine.
najua sasa, najua.
Usilegee, unasikia?
Sawa bosi.
Sawa bosi.
Ukifika hapo baada unadunga, baada ya dakika 5 10, wale wote watakuwa wamekaribia hapo, sababu najua ndugu zake watakuja, watakuwa affected, na niko na dawa ile tutajua venye tutafanya, yeye itaweza kumaliza hiyo virus.
Lazima. Na mimi bosi itanidhuru.
Iwe itakudhuru, bora umedunga, niko najua vile nitakushughulikia.
Eh. Alafu boss, taingiaje hospitali?
Eh. Hiyo hospitali utaingia kama unaenda kuona mgonjwa, si amelazwa pale.
Eh.
Wewe kwanza ukiona watu wako hapo, wewe kaa hapo kando yake, Au akitoka uende ukae, siwezi kupatia syringe sababu syringe itajulikana ni kuna kitu nataka kufanya kibaya.
Ala.
Utatumia hiyo syringe yao au madaktari yao. Haraka tu immediately ukidunga unatoka hapo.
Lazima.
Alafu nijulishe.
Sawa, na simu.
Sawa?
Na kitu kingine, hizo records zangu nikiingia huko utazisafisha, si ndio boss?
Haya, si uko na simu? Hiyo mimi najua venye nitasababisha hizo.
Iko sawa.
Hata huyo rafiki yangu huyo jua nimeona yeye ndio yeye ndio analeta na make hii problem.
Hadi utamshughulikia tu baadaye, si ndio?
Mimi nitajua venye tutafanya tukimaliza hii kazi.
Yeah.
Wewe utakuja nitakuelekeza vile tutafanya. Sawa?
Shida bosi.
Muharakisheni.
Sawa bosi.
Sawa sawa.
Sawa.
Baada ya dakika 15 mkuwe mmemaliza hiyo shughuli.
Ni sawa bosi.
Sawa sawa?
Naam.
Nasikia. Haya.
Okay. Haraka haraka.
Haya.
Mnijulishe.
Kitu kingine boss.
Ndio. Kwa nini unakaa ni kama unalegea legea hivi?
Sana. Si kulegea bosi.
Mimi ni mtu wa kuuliza mshahara?
Sasa tuende basi ba.
Mimi ndio nasema, sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Harakisheni.
Sawa.
Sawa sawa. Haraka, pitieni hivi venye mmekuja hivi muende haraka. Na msipitie ile njia mmerudi nayo, mkifika hapo mdivert muende junction.
Sawa boss. Tunachukua nduthi tuzunguke pikipiki mzee.
Nduthi ndio nini? Pikipiki. Oh, sawa sawa. Harakisha.
Sawa bosi.
Na mnijulishe.
Sawa. Haina shida.
Na usi ni let down.
Sawa.
Don't let me down. Vijana hawa ninaamini huyu kijana mwingine huyu mweupe huyu, lakini haka kengine haka keusi kana kierere sana. Haya, na amani mambo itakuwa salama. Sasa hawa vijana, na kuna kitu nilikuwa nimesahau, na sijui kama hata gazeti yangu sijajua sio mahali ipo gari yangu. Sasa mambo gani? Ala, mmerudi tena?
Oya bosi. Kuna shida fulani hapo mzee.
Nini mbaya tena?
Tumepata. Tumepata huko kumezungukwa.
Nimeshindikana.
Kuna sijui wameongezea kikosi kingine hapo nashindwa. Sijui huyo rafiki yako kwani ako na connection kubwa aje?
Hebu ngoja kwanza kidogo.
Yeah.
Hata nimeona kuna kitu nilikuwa nimesahau kuelezea. Na wewe, hebu subiri, wewe ndio ulikuwa umetangulia ama wewe ndio ulitangulia?
Tulienda wawili, nikamweka akachukua cover hapo.
Mwana mmoja ndiye alienda.
Wewe ndio ulitangulia ama ni wewe?
Huyu ndiye alitangulia mwenye kumletea dawa.
Nilikwambia dawa usijaribu kufunua.
Sijafunua bosi.
Usikuwa umejaribu kufunua sababu kuna nini connection nyingine niko nayo.
Sijafungua hadi.
Na hii connection,
Kweli bosi.
hebu subiri kwanza nione kama huyu, just a minute, let me talk with my agent first.
Angalia angalia.
Hello. Habari Mr.
Huyu tumefungua na tukiingia hospitali.
Mwangi? Ndio. Wale vijana wako wako karibu kweli?
Tukiingia. Sasa. Yeah.
Nilikuwa nataka ile vitu vidogo mdogo tu, hata wewe unajua. Mambo ya chai usikupe wasiwasi. Wewe si unajua ile mashimo yetu huko mahali tunakutananga huko after kazi masaa what? No. Around this, no. 8, 8, not 7. Yeah. Sasa nataka unitumia hao immediately. Kuna vijana wangu ninatuma hapo kwa sababu wananiambia hapo pamekuwa na shida sana kuingia, kuna ile shughuli nilikuwa nayo hapo hivyo, sasa kuingia imekuwa balaa, lakini najua vijana wako wanaelewa, si wewe unaelewa venye kuko. Ndio, usijali, mbuzi tuta mzima, huwezi maliza mbuzi mzima. Ya, ndio. Wacha kwanza niwaelekeze, alafu wewe nitumie hao vijana hao. Hapana, wasikuje watatu, wakuje wawili, sababu niko hao wangu ni wawili, ndio tuone hiyo guard venye wanaweza safisha hapo hivyo. Ndio wakuja wamevaa kabisa kama maklina na ile ya ile gari, ndio. Sasa sawa sawa, ndugu yangu. Sasa
Ndio bosi.
iko ule Mwangi, si unajua ule kijana wa Mwangi, sababu wewe ndio tumefanya na wewe kazi sana, unamkumbuka ule mweusi kale kafupi karefu ako ndio ninataka kakuje katakuonyesha vile mtaingia huko ndani, na bado kuna deal ingine, unakumbuka kama ile deal ya last ile
Namkumbuka. Nawajua.
Ndio.
ile tuli nini ile wewe ndio ulikuwa wakati nilisema kuwa kiongozi wao, unakumbuka?
Kiongozi lazima nikumbuke.
Sawa sawa. Sasa hiyo deal zenye Hii tukimaliza hii.
Ndio.
Unajua sasa hii kwanza inanikula kichwa sana.
Hii shughulikia hii kwanza,
Ndio sasa tujue.
Kwanza hii ndio tujue ni aje tutafanya.
atumalizie baadaye. Ndio.
Na sasa sijajua haswa kama kidogo kwanza, kidogo.
Kabla upige simu.
Ngoja kidogo kwanza. Nakwambiaga nikiongea hapana ongea.
Sasa iza bosi, iza bosi ya.
Eh? Mimi ndio nimekuandika ama ni wewe umeniandika?
Changamka basi, iza hizo.
Kuchangamka ndio kufanya nini?
Chukua simu boss.
Nimekuwa nyamaza. Yeah, just a minute kidogo. Let me call you later. Sasa wewe unataka kunisumbua na unaona hii vitu venye imenisumbua hivi akili. Hiyo tukimaliza hii kuna ingine.
Ndio.
Na hii ingine sasa sijajua kati yenyu ama kwanza tu unaona aje tumalize hii ama
Tukimaliza na hii kwanza hii.
Sasa bosi, maliza hii kwanza ndio tujue hii nyingine inafuata, unaona? Kwanza tubadili na hii kwanza tumalize hii.
Tumaliza na hii stress moja.
Na ngoja kidogo. Kuna swali lingine ama wewe ndio utauli?
Mimi niko na swali bosi.
Ndio.
Jua umesema tunaenda tupatane na Mwangi, atuonyeshe tutaingia.
Mwangi ataonyesha venye hiyo, unajua hapo pana security sana, hata ndio nimekuja kuelezewa baadaye.
Nimeona hadi kuna CCTV hapo zinatuchorora.
Na hii pande ingine ukiingia hivi pande ya left kuna CCTV pia.
Zote.
Zote hakuna kila upande kuna kitu.
Sasa ngoja kidogo, unaona pande ya mochari mtaruka na geti ya nyuma ile B, gate B.
Mm. Ndio.
Hiyo pale kuna ukuta hapo.
Ukuta gate B, usirukie na ile gate D.
Mm.
Ya, gate B.
Ndio.
Hiyo gate B hiyo ukiruka, unajua wataona ni kama mumekuja kuchukua maiti.
Kwa mtashughulika hadi na sisi.
Si wewe unajua venye mnashughulikanga.
Ndio.
Nataka mfanye haraka haraka.
Hiyo ni kawaida bosi.
Na mjaribu, unajua siwezi taka kitu inaweza leta askari wajue ni nini inakula ingine ama nini inaendelea.
Kabla tujafika hapo, ningemuelezea tuangalie ka survey kwanza, unaona?
No, let me do this. Manake nitaambia huyo Mr. Mwangi kwanza confirm hiyo security hapo hivyo, angalie vile anaweza
Watu hapo.
Nishamweleza already, everything is okay.
Haya, watoe bana, ni wengi, ni wengi bana.
Pale umepata kuna watatu pande
Wako watatu, kuna wengine wamekaa huko juu ya building.
ndio
Ndio.
Kuna masniper wawili nimewacheki hapo hivyo kwa hospitali kando. Jamaa.
walikuwa pande ya juu hapo hivyo juu.
Nimeona, nimetumia kioo ya gari.
Mapango wako kibao.
Oh, na bora gari usiegemeze gari hapo karibu.
Gari ilikuwa kando. Gari hadi huwezi jua.
Uliweka gari hapo karibu kweli?
Siwezi ya karibu bosi.
Gari ko mbali hapo.
Mbali sana.
Na kwa buti ukiingia utafungua, utajifanya nikawa unataka kufungua buti.
Ndio.
Na wewe ukiwa pale ujaribu uangalie pande ingine, ndio sasa huyo Mwangi atakuwa amekaribia. Wewe utoke kwa buti ukuje ni kama unamuongelesha, ndio wewe utoke kwa gari. Ukitoka kwa gari wewe, wakati huyu atakuwa mbele, wewe ukae nyuma.
Ninakupata boss. Ndio boss. Haya, shakupata. Haya.
Ukiwa nyuma, Mr. Mwangi atakuwa kwa pande ingine, ndio atakuwa mbele. Make sure usiniangushe.
Sasa siwezi kuangusha bosi.
Hatuwezi, hatuwezi.
Msiniangushe tafadhali, manake ndio.
Alafu yani niko na idea nyingine bosi. Ndio tufanyie kazi kwa rahisi. Si Mwangi agedi nao maafisa.
Kwa
Already no, let me tell you one thing.
Awazubaishe, si ndio?
Already I have talked to him already.
Yeah, kwa anajua kazi.
Yeye atajua hiyo ni mtu tumefanya naye biashara.
Kaa anajua hatufai kujiexpose kwake, si ndio?
Hiyo biashara hiyo. No. Ile kitu iko, wewe utakaa tu hapo, yeye atakuelekeza, lakini wewe ujue ni nini unaenda kufanya. Wewe na wewe unaelewa, wewe you are backup.
ndio.
Wewe ndio backup yake.
Tumwache boss.
Ukiwa nyuma yake, make sure unaangalia kote venye kuko.
Ndio boss. Ndio.
Sitaki mahali panaweza leta shida.
Kupata boss.
Sawa?
Ndio.
Wewe na wewe usijaribu kumake any mistake.
Siwezi make sasa unanijua bosi.
Najua wewe unakuanga hata nitafanya kakitu.
Sijali. Hata shida ni moja. Wewe pia Mwangi wako ataleta shida.
Mambo iko sawa.
Asilete shida, si ndio?
Wewe kuna shida. Wewe ngoja kidogo, kuna kambuzi nataka
Yeah.
Mm.
after kazi.
Ndio.
Si unajua ile chemba mahali tunaendanga.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Leta huyu kijana at least wewe unajua venye sisi tunafanyanga kazi.
Najua bosi.
Wewe sio mara ya kwanza. Unajua huyu ni mgeni na usiongee sana.
Ako sawa, nimeona ako sawa.
Au wewe umeona aje hapo?
Nimeona akashika kazi. Mpe tu kadhaa.
Ushika kazi.
Ndio Mr. Boss.
Najua ukishika kazi mzuri tutaona nitakuongezea kamshahara kidogo, sawa?
Ndio. Kweli. Ah, sasa sema kila kitu.
Kuna swali?
Una swali?
Na wewe?
Mimi niko sawa bosi. Sasa tena tushughulikie tutapanda ukuta.
Hiyo ukuta uchunge, ukuwe very careful, makini. Wewe unajua venye tunafanyanga kazi.
Bosi, sinajua hiyo lazima.
Ndio.
Yeah.
Na gari usiweke mbele ya hospitali, paka hata hapo nje, jaribu kupatia huwa maparking boys hii chokora chokora hii. Kapatia shilingi 50. Si nilikuwa ile nimekupa imetosha?
Ongeza ingine bosi.
Fanya hivi, wacha nikutumie kwa simu, nakutumia.
Haina shida, nitumie kabisa.
Sawa, simu yako iko sawa? Sawa sawa.
Hata tufanye hivi, tena nichukue vifaa kadhaa hapo hivyo za kupanda.
Ndio.
Okay, no time to waste. Now time to waste.
No time to waste.
Okay, hebu elekea, elekea, elekea wewe.
Oya, oya, tuende tupike bana.
Harakisha, harakisha.
Ndio bosi.
Ukimaliza ule ako sawa.
Ako fiti.
Ako fiti. Wacha uko mbele huko hivyo.
Changamka na yeye. Hata kuangusha bosi.
Sawa sawa.
Enda, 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 enda.
Sawa.
Hao vijana nimewatuma. Ushafika? Thank you very much. Sawa. Ujaribu ufanye hivyo. Ninajua venye tutafanya. Unajua hii ni deal ndogo ndogo tu. Ndio. Alafu tutafanya venye tutafanya hiyo ingine. Kampuni tutakula. Kireti utamaliza kweli? Sawa ndugu yangu. Sawa sawa. Asante. What is this? It's okay. Sasa hawa vijana hawa.